Allahu akbar, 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 Allahu akbar.
Kwa nini?
Alhamdulillahi alwahid alqahhar العزيز الغفار مكور الليل على النهار ومكور النهار على الليل تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار. وأشهد أن لا إله إلا الله الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الهادي إلى صراط المستقيم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وسائر النبيين وآل كله وسائر الصالحين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك كريم. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tumeweza kumaliza mfungo wa Ramadhani, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatambua kuna wenzetu tuliyebahatika kuona mwezi wa Ramadhani ukiandama, tuko pamoja na tukanao tukafunga nao siku kadhaa, lakini hawakuweza kubahatika kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa sisi ambaye tumebahatika kupata nafasi hii, tunayo kila nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tumtakie rahma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, hutuba inatuambia inna yawmakum hadha yawmun adhim wa idun mubarakun karim, hakika siku yenu hii tuliyonayo ni siku tukufu na ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Al-Eidu fursatu lilfarahi. Kutoka hapa hali ya kuwa hatuna madhambi. Hakuna kitu kikubwa kama kwenda mahali kama hivi, umekuja na madhambi yako alafu unaondoka huna madhambi. Ni furaha kubwa ya ajabu. Kwa maelekezo hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha kana yaumu Eid al-Fitri wa kharaja an-nasu ila al-jabbana ittala'a Allahu alayhim fayaqul ibadi li sumtum wa li sallaytum insarifu maghfuran lakum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema itakapokuwa siku ya Eid al-Fitri, ndiyo siku tulionayo leo, na wakatoka watu katika majumba yao kwa ajili ya swala ya Eid al-Fitri, kisha wakaswali. Wakishamaliza kuswali, Mtume anasema ittala Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu anawatokezea wale watu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, enyi waja wangu, kwa ajili yangu nyinyi mmefunga Mmemaliza mfungo wa Ramadhani kwa ajili yangu. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuagiza kwa maneno ya kusema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu, lengo mpate kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili yangu nyinyi waja wangu mmefunga, na kwa ajili yangu nyinyi mmeswali. Insarifu maghfuran lakum, ondokeni sasa, nendeni katika majumba yenu, nendeni katika mawanja yenu mengine ya michezo, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kusamehewa. Waqila, kila zingine zikasema, wataambiwa irji'u maghfuran lakum, rudini baada ya kuwa mmeingia, mmekuja katika mawanja, mmeingia misikitini kwa ajili ya ibada ya swala ya Eid Fitri. Sasa ondokeni, nyinyi mtakuwa mmesamehewa. Kwa hiyo tunatambua leo hii tutaondoka hapa hali ya kuwa sisi ni wenye kusamehewa madhambi yetu yote tuliyoyafanya. Kwa ni jambo kubwa, ndio tunasema leo ni siku ya furaha. Lete mfano, kama itatokea ukawa wewe umefanya kosa kubwa, alafu kosa hilo limefikishwa kwa hakimu na ndiyo siku yako ya kwenda kusikilizwa, na wewe unajua kabisa kwa kosa hili mimi sina salama. Itokee ufike pale, hakimu anakwambia bwana, rudi nyumbani, wewe umeshasamehewa madhambi yako yote au makosa yako yote unayofanya. Vipi? Hii ni fursa ya watu wenye kufurahi, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulimfurahisha sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika miezi ambayo huwa tunamfurahisha sana ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wengi huwa hatufanyi ibada katika miezi mingine. Inapofika Ramadhani tukajirejesha, tukaingia msikitini, tukatoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa na furaha kubwa sana na sisi. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mwenyewe aliapa akisema, wallahi Allahu afrahu bitaubati abdi. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anafurahi sana kwa tauba ya mja wake yule alokuwa ameyaacha ya Mungu kisha akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko mmoja wenu aliyekuwa na mnyama wake porini, kisha yule mnyama akawa amempotea. Maana yake mnyama akaondoka, akawa anamtafuta, hamuoni mahali alipokwenda, akamtafuta mpaka akachoka, akakata tamaa kwamba mnyama huyu atakuwa amepotea moja kwa cha mti. Akamuona mnyama wake akatokezea pale mbele. Vipi furaha ya yule alokuwa anamtafuta mnyama wake atakavyokuwa amefurahi? Furaha yake ni kubwa sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi zaidi kwa kuwaona waja wake walokuwa hawafanyi ibada wakajirejesha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada. Ndio twasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulimfurahisha sana Mwenyezi Mungu, tuendelee kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanachukua udhu Ramadhani mpaka Ramadhani. Leo hii Ramadhani imeondoka, hautomuona tena mtu akichukua kopo au akienda mahali palipoandaliwa kwa ajili ya kuchukulia udhu, hutomuona tena pale. Sasa huyo atakuwa ameondoka kwa kuondoka Ramadhani, utakuwa haujamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kama ulimfurahisha Mwenyezi Mungu kwa kuingia msikitini kwa kuyafanya ya Mungu, endelea kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimuna alkiram, watukufu wa Islam, kuingiza furaha kwa Muislamu ni katika mambo yaliyokuwa mema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, min afdalil a'mali Idkhalu sururi ala almuslim, katika bora ya matendo, katika bora ya amali ni kuingiza furaha kwa Muislamu. Ukiingiza furaha kwa Muislamu, lakini maadamu umemuingizia furaha huyu Muislamu, ni katika amali zilizokuwa bora. Na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelezo kwa kusema annahu man adkhala surur ala muslimi, kwamba yeyote atakayeingiza furaha kwa Muislamu, khalaqa Allahu min dhalika surur malaka ya'budu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuumba malaika kutokana na furaha hiyo ulioingiza kwa ndugu yako. Mwenyezi Mungu anamuumba malaika atakayekuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alfa'il almukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwati al-abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah as-sayyid as-sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat-tabi'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd. Ndugu zangu, kwa kumalizia hotuba yetu kwamba leo ni siku ya furaha na hotuba inatueleza furaha. Tuhakikishe furaha zetu zisitutoe katika thawabu zikatupeleka katika madhambi. Tuendelee kufurahi, lakini tuendelee kufurahishana, lakini ndani ya furaha zetu na ndani ya kufurahishana kwetu tuhakikishe ya kwamba furaha hizo ndani yake pana thawabu. Tusije tukaingiza vitu vingine tukaleta madhambi ndani ya furaha ya siku ya Eid al-Fitr. Kwa tudumishe furaha zetu ili ziweze kuja kutusaidia katika siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma idhi yafrahu, siku hiyo watafurahi waumini. Waumini ndio sisi tulofunga. Kwa tudumishe furaha zetu ili furaha zetu hizo ziweze kuja kutusaidia katika siku ambayo siku hiyo watafurahi waumini. Lakini pia ni siku ya kulishana vyakula, ni siku ya kulishana vyakula, watukufu wa Islam. Tuhakikishe vyakula tulivyokuwa tumevigharamia vya pesa nyingi, usijiweke peke yako kula na familia yako. Hakikisha jirani zako pia wanakula, Waislamu wenzako unawaita kwenye chakula hicho wapate kula. Thiyabi, alikuwa anatoa chakula ziada ya chakula chake na vinywewa vyake, Uwaisul Qarani, na nguo alizokuwa nazo baadhi anazitoa kwa ajili ya Waislamu. Kisha baada ya kufanya vile akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, la tuakhidhni bihi, usije ukanipatiliza ukanipa mtihani kwa hili mimi nimelifanya. Allahumma man mata jua fala tuakhidhni bihi, ewe Mola wangu wa haki, yeyote yule atakayekufa na njaa usije ukaniingiza na mimi bwana, wewe ulikuwa nacho alafu wenzako wamekufa na njaa. Uwaisul Qarani namna alivyokuwa. Kwa mwenyewe alikuwa anatoa vyakula alivyokuwa navyo, anawapa ndugu zake wasiokuwa navyo, na nguo alizokuwa nazo anazitoa kuwapa ndugu zake wasiokuwa nazo. Alafu baada ya hapo anamwambia Mungu, usije ukanipatiliza ukanipa mtihani ukaniuliza maswali magumu juu ya hili.